والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tumefikia hadithi ya 25 ambayo tuliisoma kwenye darsa ya jana. Hadithi inatuambia kwamba watu miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wameondoka walikwenda watu wenye mali na ujira mwingi sana, kwa sababu wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini pia wanatoa sadaka kutokana na ziada ya mali walizonazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaelekeza masahaba kwamba na wao pia wana mambo ambayo kama watayafanya yatakuwa ni sadaka, kama kumsabihi Allah, kusema subhanallah, kadhalika kusema alhamdulillah, kusema Allahu akbar, kusema la ilaha illa Allah, hal kadhalika kuamrisha wema, kuamrisha watu kutenda mema na kuwakataza watu mabaya. Yote haya ni katika sadaqa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea mbele zaidi akasema, hata katika utupu wa mmoja wenu kuna sadaqa. Watu wakashtuka, ya Rasulullah, mtu anaendea matamanio yake alafu anapata ujira? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwani unaonaje mathalan kama matamanio yake atayamaliza kwenye haramu, si atapata dhambi? Jawabu likawa ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, kadhalika basi matamanio hayo atakapoyaweka kwenye halali atapata ujira. Hadithi hii tumeisoma jana, lakini hatukuitolea maelezo, lakini inatupa faida. Kwanza, ile hali walionayo waliotutangulia katika umma, katika hali ya ushindani. Waliotutangulia wenzetu walikuwa wana ushindani katika mambo ya kheri, wanapupa juu ya yale ambayo yatawakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, na yatakuwa ni sababu ya kunyanyua daraja zao huko akhira. Ndio maana mafukara wa masahaba wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakambainishia kwamba ndugu zao katika wafanya biashara wanawatangulia, wanawazidi katika ujira, na pengine wakapata daraja za juu zaidi kuliko wao, kwa sababu ndugu zao wana mali. Kwa hiyo wao wanahitaji na wao vile vile, kama kuna kitu cha kuweza kuwapa, kuwafanye washindane na wenye mali. Na kwa hakika hasa mtu mwenye mali ana milango mingi ya kheri ambayo anaweza kuifanya akawashinda wengine wasionazo.
Kwa sababu anaweza kufanya kheri kubwa kwa mali yake ikiwa ana akili na maarifa, lakini kama akili yake ikiwa mbovu, basi mali yake itakuwa ni balaa kwake yeye. Lakini kwa hakika hasa kwa mtu mwenye akili, mwenye maarifa, na Allah akampa taufiki na akawa ana mali, basi mali ni moja katika sababu kubwa za kumfanya mtu apate ujira mwingi sana. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba masahaba walikuwa katika uwanja wa mashindano, wakishindana katika mambo ya kheri, kama Allah tabaraka wa taala anavyohimiza hilo katika Qur'an, katika Suratul Mutaffifin anasema, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika kuyapata hayo basi na washindane wenye kushindana, watu washindane katika kheri. Ukimwona mwenzako afanya kheri hii, wewe fanya kubwa yake zaidi au mfano wake, usikubali akushinde katika kheri. Na pia Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumzia masala ya janna akasema, limithli hadha falyamal alamilun, mfano wa haya na watende wenye kutenda, wafanye kheri. Tayib. Ama mashindano katika mambo ya kidunia, hili ni jambo ambalo halikubaliki, hasa hasa mtu atakapokuwa anavuka mipaka ya kisheria, pia kadhalika kufikia kuvunja haki za watu kwa mashindano ya mambo ya kidunia. Na watu mara nyingi hushindana katika mambo ya kidunia, katika mambo ya kibiashara, mambo ya kilimo, mambo ya masomo, watu wakashindana na ushindani ukawa ni mkubwa sana. Mtu hataki kupitwa, ahakikisha kwamba yeye awe anaongoza katika jambo fulani. Wakitajwa matajiri na yeye awemo, wakitajwa wenye nazo, wakitajwa watu kadhaa wenye cheo, wenye hiki, yeye atakawe mbele. Na watu wakawa wanapigania katika swala la dunia na wakaenda mbio katika hilo. Ama katika masala ya kuwanufaisha katika akhira yao, utakuta watu wengi hawako katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alipokuwa akizungumzia sababu za maangamivu ya umma akasema, mal faqru akhsha alaykum walakinni akhsha alaykum an tubsata ad-dunya alaykum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao rahmatullahi alayhima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi siogopei ufakiri kwenu nyinyi. Mal faqru akhsha alaykum, si ufakiri unaogopea kwenu nyinyi, kwamba mkiwa mafakiri basi dunia yenu au dini yenu haitasimama sawa sawa. La, siogopi ufakiri. Mtu kwenye ufakiri pengine mkawa kwenye dini, lakini mimi nawaogopea nyinyi isije dunia ikakunjuliwa kwenu mkafanywa wasaa katika riziki kama walivyokunjuliwa dunia waliokuwa kabla yenu. Zama za nyuma hizo, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikunjuliwa dunia, ikawa watu wana wasaa katika riziki. Fatanafasuha, nyinyi mkaanza kushindana na hiyo dunia, mkawa mwashindana kwenye dunia, kama tanafasuha, kama wao walivyoshindana kwenye dunia. Fatuhlikakum, alafu itakuja kuwa matokeo yake itakuangamizeni, kama ahlakathum, kama ilivyoangamiza wao. Naogopa sana isije mkafunguliwa dunia, dunia ikawaangamiza. Maana leo imefikia kwa yale mapenzi ya watu kuipenda mno dunia. Hatusemi kwamba watu wasihangaikie dunia yao Wasitafute riziki au Allah akawakunjulia katika sehemu katika riziki zao bila ya kushughulishwa mpaka wakafikia kuingia katika mambo ya uharamu na kupoteza haki za kisheria za Allah tabaraka wa taala. Allah ametuhalalishia sisi dunia tuitafute kwa kadri bila ya kutoka katika mipaka, na unaweza ukatafuta kidogo Allah akakunjulia sana, ili inawezekana, lakini usije ukatoka mpaka ukafika wakati ukajisahau. Sasa ukajisahau kwa maana ya kwamba ukahangaika na dunia mpaka dini yako ukawa unaichuuza sasa, ikawa wakubali kupokea haramu kwa maslahi ya dunia yako, si kwa maslahi ya dini. Au ukajitia ukafanya hila ukasema kwamba nafanya hivi kwa maslahi ya dini ili ufanye haramu kadha wa kadha. Sasa nataka kusema kwamba hatukukatazwa sisi kutafuta dunia. Kinachokatazwa kwetu sisi ni kughafilika kwa sababu ya dunia tulionayo, tukashindana kwenye dunia tukawa hatujali halali ni ipi na haramu ni ipi. Tukifikia kiwango hicho tumefikia mahali pabaya sana, mpaka ikafikia sasa baadhi ya watu wakaitumia dini ndiyo njia ya kujipatia dunia. Yaani mtu hajali vyovyote itakavyokuwa, lakini katika dini yake, dini ndio anaifanya kwamba ndio njia na ndio wasita wa kupatia dunia. Dini imekuwa ni dini, na haya ni mambo yamedhihiri sana kwa wakati wa sasa, na hii ni hatari, na hii ni hatari. Watu watakiwa watanabahi, watu wasome dini kwa ajili ya dini na sio kwa ajili ya kutafuta mali na kutafuta dunia. Ukitaka dunia, weka sababu zake za halali, fanya, Allah atakuruzuku. Lakini simama katika dini kwa msingi wa dini, lakini usiitumie dini kwamba ni kama sehemu ya biashara ya kukutajirisha wewe. Tunaelewana jamani katika hili? Na pia vile vile tambihi kwamba watu wengi wanachukulia kwamba wewe ukishakuwa katika dini basi huruhusiwi kutafuta dunia yako. Wewe ukae usubiri watu wakuletee sadaka, kwamba kwa sababu wewe ni muadhini wa msikiti au wewe ni imamu wa msikiti, basi wewe haki yako mkupewa tu, watu waje wakupe sadaka. Akufungishia shilingi 10,000 hiyo, shehe niombee dua bwana. Basi wewe kazi yako ni hiyo, kwa sababu wewe ni mwalimu wa madrasa, basi upewe tu. Kazi yako ni kupewa, wewe huruhusiwi kuhangaikia dunia yako. La, haya ni makosa. Na hii ndio ilipelekea sababu hii ikapelekea watu wengi wakaidharau dini, hasa watu wenye mitazamo ya kidunia. Kaona kwamba mtoto wangu mimi atasoma dini alafu atakuwa ustazi. Ustazi kazi yake itakuwa yeye ni kukaa kusomesha watoto alifu na kusomesha watoto juzu amma. Ustazi itakuwa maisha yake yeye ni maisha ya kuombaomba, ya kukopakopa, ya kusaidiwa saidiwa, hana mwelekeo katika dunia. Kwa hiyo mtoto wangu hawezi kusoma dini. Kuna watu wamefikia kudhania hivyo kwamba ukishasoma dini wewe basi dunia yako khalas, huna dunia tena. Ni nini? Ni zile fikra za watu, ni zile fikra za watu kutotaka kujishughulisha katika vitu vya halali au kuweka sababu japokuwa ndogo ya kutafuta riziki. Sisi tunatakiwa tusimame katika kutekeleza wajibu wa kuipigania dini yetu kwa kusomesha na kusoma na kusomesha. Ni mamoja watu wametusaidia au hawajatusaidia, sadaka ziko hakuna, watu watakiwa wasimame wasomeshe dini, na wakati huo huo watu watakiwa watafute asbabu za kufanya riziki, za kutafuta riziki zao. Hiyo ndio sawa, huo ndio usahihi. Ikitokea watu wamekutosheleza sasa wewe kwamba bwana, basi mashaallah, wewe mwalimu kaa hapa, sisi tutakupa kiasi hiki kwa ajili ya kutekeleza kazi hii, khalas, alhamdulillah, ni khair. Hilo likiwepo ni khair, lakini lisifanywe kwamba ndio mwanzo ndio mwisho, kwamba mwalimu kazi yake yeye ni kusaidiwa. La, Kwa hiyo watu watanabahi katika mambo haya, na watu wasikae wakadhani kwamba sasa dini ni sehemu katika njia ya kupatia kipato, ndio dini sasa. Watu wakaitumia dini kwa maslahi ya dunia yao. Matatizo haya ni matatizo, na matatizo haya yameingia sana kwa sasa. Kwa watu watanabahi katika hilo. Kwa hiyo tanafus katika dunia ni jambo ambalo ni jambo madhmumu, watu kushindana kwa ajili ya kutafuta dunia, lakini mashindano kwa ajili ya kutafuta akhira ndio mashindano ya sawa sawa. Wa fi dhalik falyatanafasi almutanafisun. Kadhalika mtu kuwa na wivu, anatakiwa mtu awe na wivu katika jambo la dini. Mwenzako anapokuwa na jambo la kheri, basi na wewe uwe na tamani uwe na kheri kama ile, lakini sio swala la kutamani tu, iwe ni suala la wewe kupigania kuhakikisha na wewe unafikia pale na zaidi ya hapo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la hasada illa fi ithnatain, hakuna wivu isipokuwa katika mambo mawili. Wivu ambao unakubalika isipokuwa katika mambo mawili. Imetumika hasad kwa maana ya ghibta. Rajulun ataahu Allahu malan, kumuonea wivu mtu ambaye Allah amempa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, akaisalitisha mali ile kwenye kuiangamiza katika haki, ikawa mali yake atoa tu kwenye haki. Huyu ni mtu wa kumuonea wivu, sio kumfanyia uhasidi, ni kumuonea wivu na wewe ukatamani ufanye kama vile. Wa rajulun ataahu Allahu alhikma, na mtu ambaye Allah amempa ilmu, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ikawa yeye anahukumu kwa elimu hiyo na anaifunza elimu hiyo. Pia ni mtu wa kumwonea wivu, kwa sababu thawabu zake na ujira wake unakuwa ni mkubwa na ni maradufu. Kwa hiyo watu wanatakiwa washindane katika mambo ya kheri. Kila jambo jema, kwa mujibu wa hadithi hii, kila jambo jema ni katika inahesabika ni sadaqa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema linahesabika ni sadaqa. Kwa hiyo mtu ikiwa hakuweza kutoa pesa, hakuweza kutoa mali yake, basi atoe maneno mazuri, amfundishe mtu kheri, kama anavyosema Allah Taala katika Qur'an, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, neno jema na kusamehe ni jambo bora zaidi kuliko sadaka inayofuatiwa na maudhi. Kwa kumwambia mtu neno jema, ukamfundisha jambo la kheri, ukamwongoza njia sawa sawa, ukamshauri jambo jema, ni kama vile umetoa sadaka kubwa, pengine ikashinda sadaka ya mali. Kwa hiyo sadaka, tasbihat, takbirat, tahmidat, tahlilat, walamru bilma'ruf wanahyi 'anil munkar, vyote hivyo ni katika wema. Hadithi hii ina faida nyingi ambazo zimo ndani ya hadithi hii, lakini tutatosheka na hapa. Lakini pia katika nukta muhimu inaonyesha hadithi husnul ishra ma'a zawja, mtu kuishi vizuri na mke wake na kumfanyia ihsan inazingatiwa ni katika venye kumkurubisha mja kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hata suala la yeye kukutana na mke wake katika halali ni sadaka kwake yeye na analipwa kwa sababu ya ihsani hiyo, na inahesabika kwamba ni katika qurbat ila Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi hii. Pia hadithi hii inaweza kutatulia kitendawili kinachosema ni nani aliye bora, alfaqiru sabiru am alghaniyu shakiru, nani ambaye ni bora, fakiri mwenye subra au ni tajiri mwenye kushukuru? Hapa kwenye majlisi ukiuliza watu wote, wewe unataka uwe fakiri, uwe fakiri mwenye subra au uwe tajiri mwenye kushukuru? Watu wote watasema mimi nataka niwe tajiri ambaye atakuwa ana shukurani.
Sio hivyo jamani? Wanasema mimi bwana nataka niwe fakiri lakini niwe na subra. Takwambia mimi nataka niwe tajiri ili nisaidie Uislamu. Tajiri mwenye kushukuru. Sasa hadithi hii inaonyesha kwamba kuna fadlu alghani ashakir, pia kuna fadla za faqiru sabir. Lakini nani aliye bora zaidi? Inaonekana kwamba tajiri mwenye kushukuru anakuwa na fadhila, lakini katika akhira fakiri atatangulia kuingia katika janna kwa sababu ya fakiri yake. Nasallallahu wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Tajiri mwenye kushukuru kwa maana kama mali yake anaitoa katika kheri, na maskini mwenye subra kajizuia na kulalamika, kawa halalamiki, haombiombi, fakiri yake haimpelekei kuacha dini, kwa sababu kuna watu wengine kwa sababu ufakiri tu ajifanya kama kichaa, na dini pia haitaki tena kwa sababu fakiri. Mimi bwana maisha yangu ndio hivi, basi mimi nishaamua hivi. Na wengine na wakishapewa mali basi khalas, yeye ndio kashavuka, haisabiwi yeye bwana mkubwa, wala mambo ya dini hayamuhusu. Kwa hiyo hapa inavyoonyesha wazi tu, pamoja na kwamba fakiri mwenye subra ana kheri, lakini pia inaonekana kuna kheri za tajiri mwenye shukrani. Lakini Mtume swalla salam aliomba aishi fakiri, ndio kitendawili kinakuja hapo sasa, aishi maskini. Allahumma ahyini miskinan, ewe Allah niuishe mimi maskini, asema hivyo. Nani ashaomba dua hiyo? Kila mmoja omba mali tu, dua nyingine ngumu. Lakini Mtume swalla salam alikuwa akiomba auishe maskini, afe maskini, afufuliwe akiwa pamoja na kundi la maskini. Watu huomba kwamba wao wawe matajiri, wafe matajiri, na huko akhera pia wawe matajiri. Allahu almusta'an. Mali inapendeza, mali inapendeza bwana, lakini mwisho wake si mzuri. Tayeb, tungeishia hapa kama kuna maswali kwa khair. Naam.
Swali langu liko katika hadithi ya jana iliyopita 24.
Kwanza ni hadithi au hadithi?
Hadithi
Lakini hadithi zile za mgonjwa.
katika
Nasema hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na ni katika kipengele cha uongofu, kama tulivyoona kwamba Allah anataka waja wake tutake uongofu kwake yeye, lakini katika hadithi ya 4 katika kitabu hiki hiki Mtume sasa akiwa anaelezea jinsi mwanadamu anavyoumba katika tumbo la mama yake, akafikia sehemu mpaka hatua ambayo kwamba anatuma malaika kuandika mambo ambayo mwanadamu huyo
Mbona hujachangamka kwenye kuuliza? Changamka wewe.
ambayo mambo katika mambo ambayo anatuma malaika kuyaandika ni katika miongoni ni kuwa katika shaqiyun au sa'idun. Sasa hapa inaonyesha kwamba tayari kwamba mwanadamu ashawekewa kwamba yeye atakuwa ni katika mwovu au katika mtu mwema, lakini kule inaonyesha kwamba Allah anataka kwamba tumtake yeye uongofu, na katika ile aya ambayo anasema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura, imeonyesha kwamba Allah amemweka mwanadamu yupo huru katika ama kufuata uongofu ama kufuata upotevu. Sasa hapa na nilikuwa naomba maelezo kati ya kuanisha hizi maneno
Kwanza mushkili uko wapi?
huku kwa hadithi ya 4,
Kote kote, yani kusanya baada ya kukusanya ukaziangalia kwanza kuna mushkili uko wapi?
yani mushkila nashindwa kupambanua kwamba huku imeelezea kwamba tayari mwanadamu ashawekewa kwamba njia yake ni hii tangu anazaliwa mpaka anaondoka duniani, kwamba yeye atakuwa ni mwema au mwovu. Lakini huku Allah anaonyesha kwamba mwanadamu yupo huru, ama afuate uongofu ama
Nitakujibu kwa ufupi tu. Kuna hadithi, pamoja na kwamba tushatoa maelezo mengi kuhusu masala ya qadar, lakini nitakujibu kwa ufupi. Masahaba Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatenda kwa yaliyopita au kwa yajayo? Yani haya tunayotenda tayari yashapita, yashaandikwa, au kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitu kishapita, kishaandikwa. Wakamuuliza Mtume, fa fima al-amal, sasa kwa nini tutafanya amal kama tushaandikiwa kila kitu? Si kila mmoja akae tu, kama anakunywa kahawa anywe kahawa, anakaa kucheza draft, basi kila mmoja angalie mambo yake, tusubiri maandishi tu, si ndio hivyo? Yaani kama tushaandikiwa wewe peponi, basi kaa tuangalie shughuli zako, kama unalima unafanya shughuli zako fanya, tayari ishaandikwa. Na mwingine kishaandikiwa motoni. Sasa swali ya nini? Apoteza muda. Ndio swali lenyewe likajibu, fa fima al-amal, swali hilo ni kama swali lako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. I'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amal, kila mmoja amefanywa wepesi lile aliloumbiwa. Basi wewe unatakana ufanye amal, umuombe Allah hidayah, umuombe Allah akukinge na moto, umuombe Allah akuingize katika janna. Fanya hivyo. Ufafanuzi wake uko kwenye masala ya qadar ambayo sitaweza kuutoa sasa hivi. Tushazungumza zaidi ya mara moja, tukifikia munasaba wake tutazungumza. Umeelewa? Haina maana kwa sababu tushazungumza huko nyuma basi ikija masala tuzungumze tena, la, ikifika munasaba tutazungumza. Lakini kwa swali lako jawabu lake itakuwa ni hilo kwa ufupi, kwamba wewe unatakiwa ufanye amal kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekufanyia wepesi. Sasa kama wepesi wako umeandikiwa katika janna, utajiona wepesi. Muombe Allah pepo, muombe akukinge na moto, muombe akusaidishie kheri, akuepushe na shari, muombe Allah tabaraka wa taala uongofu, muombe Allah akulinde na dhalala. Lakini ukiachia nafsi yako ukajiona kwamba mimi ndio basi, basi utakayolikuta mbele ya Allah pia vile vile sema basi tu, ndio hivyo hivyo. Nasallallahu alhidayah. Naam, ukitaka ufafanuzi huo vizuri huo katika masala ya qadar, na tumeshatoa maelezo kuhusu qadar mara zaidi ya mara moja, na ikifika katika munasaba wake tutakuja kuzungumzia tena inshallah. Naam,
Kuna watu ambao wanatoa sadaka kwa niaba ya wazazi wao ambao walishafariki, sema namtolea sadaka. Hili jambo hili linajuzu au halijuzu?
itafaa kutoa sadaka kumtolea mzazi na wengineo, kwamba nyumba hii inaitoa wakfu kwa ajili ya mzazi wangu, sababu zitamfikia na nususi ziko hiyo. Inna ummi uftutilat nafsuha, ikuja uftutilat, ayo kujaje ile fi'il iftatala au iftalat, uftulitat nafsuha. Naam, uftulitat nafsuha, inna ummi uftulitat nafsuha walam tusi afa atasaddaq anha qala na'am. Mwanamke mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mama yangu mimi alifariki hakuhusia, alifariki ghafla, na lau kama angehusia angetoa sadaka, lakini hakuhusia. Je, nimtolee sadaka? Mtume akamwambia ndio. Naam.
Sasa mimi nilikuwa na kuuliza kwa hawa maskini ambao wana tabia za kuomba hasa mijini, muombaomba wanaomba sadaka. Lakini kuna hadithi ambayo inaonyesha yule ambaye ana tabia ya kuombaomba kwa lengo la kuzidishiwa, Allah mtafufua siku ya Kiyama atakuwa hana nyama.
Uso wake hauna nyama. Mwenye kuombaomba sana uso wake utakuwa hauna nyama siku ya Kiyama. Naam.
Sasa ikiwa wewe mtu labda unahisi huyu aliomba labda mkate mmoja akishapewa, wewe kumpa, je, afaa?
Yafaa mtu akiomba atakiwa apewe, kama kuna una mwambie maneno mazuri basi, jazakallahu khair. Basi muombaji akija akiomba mpe kama uko nacho, kama huna basi sema sina, toa maneno mazuri, mwache ende zake. Muombaji hazuiliwi bwana. Na katika mali za watu Allah tabaraka wa taala ameweka kuna haki. Haki ya nani? Lisaili wal mahrum, kwa ajili ya mwenye kuomba na yule mwenye kujizuia kuomba.
Lakini katika tabia ambazo Muislamu anatakiwa ajiepushe nazo ni tabia za kuwa yeye ni ombaomba. Kuna wengine ni maombaomba wa kimataifa, daraja zao za juu, sio kama anaombaomba na vikopo. Akiomba anaomba mapesa, lakini aomba ni muombaji, ombaomba, omba hiki, omba huyu, omba huyu, hapa atakusanya milioni, pale milioni 2, pale hivi, lakini ombaomba. Sasa ombaomba utakana umuombe sana Allah tabaraka wa taala akukinge na hali hiyo. Isiwe nafsi yako inapupa na mali za watu. Mbona huyo nazo basi utakuja kurudisha na yeye mpaka awe rafiki yako ili akupe. Kazi yako iwe wepesi wa kuomba, na huyu ndio hivyo hivyo. La, usiwe na tabia namna hiyo. Watin nafsaka, nafsi yako ijenge katika heshima. Haina maana wewe usisaidiwe. Mtu akija kutaka kukusaidia hana sharti lolote, hana maelezo yoyote, wala kutaka kukunyanyasa au kufanya hivi. Uteremsha heshima yako, akitaka kusaidia basi akusaidie tu. Na wewe ikiwa ni ahli unastahili kusaidiwa, خلاص chukua hali nini hiyo. La hustahiki, amekupa basi nawe wape watu wengine. Lakini kuwa tabia yako wewe kufuata watu kuombaomba huku na huku huku na huku huku na huku, waomba kwa maslahi yako, si jambo la sawa, kwa sababu utafufuliwa siku ya Kiyama uso wako hauna nyama. Allah analichukia jambo hilo kwa sababu. Lakini akija mtu kukuomba wewe, mpe, ni haki yake, haki yako wewe kumpa yule, na watu kusaidia, na hujui yupi mkweli na yupi muongo. Lakini je, mtu amekuja wazi, unajua kwamba huyu ni tapeli. Si wapo matapeli? Unajua mimi nimekuja kuja msikitini hapa mathalan, mimi nimekatikiwa na safari, nimetoka Mombasa, sigari imeniacha, si ikawaje, kwa hiyo nikaja kwa mguu mpaka hapa Pongwe, nilikuwa naomba msaada. Sasa wewe unatoka kwa mguu kutoka Tanga mpaka Pongwe, ulikuwa unaelekea wapi? Ndio unakwenda Dar es Salaam, sio? Maana kama pesa ziko huko mijini, ilikuwaje ukaacha mji ukaja kijijini?
Ndio huko.
Mabasi yapo huko, stendi ziko huko, booking zote ziko, waje huko kufuata nini? Kwa hiyo kuna namna ya sampuli kama hizo. Nikaambiwa bwana, huko ndo kuna watu huko wanasaidia. Unajua kwamba huyu ni kadhab na tabia yake kutapeli mali za watu. Huyu ana maukifu nyingine mtu kama huyo. Lakini watu wanakuja kuomba kwa sababu mtu anaonekana na shida mbalimbali, wanyonge, hasa watu wanyonge, wanawake, watoto na watu wengine wazee. Kuwapatiliza sana kutaka kujua undani wao, sidhani kama ina faida sana. Wewe kama una chochote cha kumsaidia mpe, ni njaa tu pengine mpelekea huko. Wallahu aalam.
Samahani. Katika hao wengine wanakuwa ni maarufu kwamba labda mpaka kufika mida ya saa 9 hivi wanakuwa wametumia zile hela kwa ajili ya kunywa pombe na vitu kama hivyo, wamekuwa maarufu kwa hivyo. Anaweza kapita saa 7 au mida saa 10 tayari kalewa. Sasa mtu anaona kama anapita vipi hapa.
Na ukimjua kwamba ni mtu ambaye anafanya hivyo kwa ajili ya kufanya mambo ya munkarati kama ulevi, hiyo vizuri kutokumsaidia, na iliyo bora ni kumlingania kama itawezekana. Maana watu wengine ombaomba hujifanya kama vichaa, na wengine wafanya hivyo, alafu ikifika jioni anapeleka hesabu yake benki, nakusanya mapato kila siku, naomba mpaka ikifika jioni anamiliki 200,000 300,000 za kuombaomba tu. Wapo ikifika mwezi wa 12 likizo ya kazini, si Matonya alikuwa hivyo, amefariki ndio kazi yake ilikuwa. Tajiri kwa sababu ya kuombaomba tu. Allahu musta'an. Kuna swali jingine? Naam.
Na rafiki yangu anafanya biashara lakini ametoka mbali, kanitambulisha kwamba ndugu zake labda katokea fulani ametoka huko, amepatwa na faradhi ya kifo, lakini mimi nakuwa nina mali yake yule bwana na bait mali hakuna. Sasa nilikuwa nifanyaje na mali yake?
Na wewe mjui kutoka wapi, wala hujui ndugu zake, wala hujui chochote.
Lakini kama.
Utatangazia mali yake kwanza. Utamtangazia huyo mtu ni nani, imekuwaje, taarifa zake, ili kama kuna ndugu yake ajue tupate taarifa ikoje na nini na nini, maelezo yote yatakayokuja. Baada ya muda kama hakutokea mtu, basi mali yake utaitoa sadaka kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala.
Itolewa sadaka mali yake. Wakija ndugu zake wakithibitisha, ikithibitika kwamba ni ndugu zake wanaostahili kumrithi, watapewa mali yao, itarithishwa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.